Niko na kwanza, jambo la kwanza, timu ambayo inaongoza kwa ushirikina duniani. Hapa nimevaa nani ya Mlandege. Kwa Zanzibar mimi timu yangu ni Mlandege rasmi. Mimi of course napendaga wauni. Ni sehemu yote yenye wauni wengi, masela masela wengi, wapumbavu wapumbavu wengi, wajinga wajinga wengi. Mimi ndio ninapopendaga. Sababu mimi sehemu kama ile ndio sehemu ambayo mimi na enjoy, nasikia raha. Sehemu yote unapokaa wauni, starehe inakuwa bei rahisi wala sio gharama. Na ndio maana mimi binafsi Mlandege. Nimehamia Mlandege rasmi. Kundemba munisamee. Wazee wa Kundemba munisamee, mimi niko zangu Mlandege na hapa niko na fullback bora kabisa wa mashindano. Nilishasemaga nikimfuata mtu mimi kuzungumza naye, ujue huyo mtu si binadamu wa kawaida. Niko na fullback ambaye ameng'aa kwenye mashindano. Hivi una zawadi yote umepata?
Hamna.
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 Abdallah, mako ukiwa Zanzibar lazima zile la la zisikike, sio Abdalla. Abdalla huko kwenu. Huku ni Abdallah bin Said na ile D ina mim ina ensekne, unaigusa kidogo Said, yani D kama unaigusa kidogo tu hivi. Abdallah Said
Ali.
Khalid Ali.
Ali.
Hivi kwa nini majina ya ukoo hamna? Kwa nini Abdallah Said Ali? Kwa nini hapa mbele hamna jina labda Kijiko, Abdallah Said Ali Kijiko, Abdallah Said Ali Begi? Kwa nini huku mara nyingi watu wengi majina yenu ni Saidi Ramadhani Saidi, Makame Ali Faki? Kwa nini hamna jina la ukoo Zanzibar? Kweli wewe jina la ukoo hamna au hutaki kulitaja?
Hamna.
Wewe asili yako wapi? Omani? Kabila gani?
Al-Shaiban.
Nini?
Al-Shaiban.
Al-Shaiban.
Al-Shaiban. Al-Shaiban.
Kuna kabila linaitwa hivyo?
Ndio.
Hilo Al-Shaibani asili yao wapi?
Asili yake ni kwa Omani hilo.
Wewe Muomani huyu, Muomani huyu.
Wewe unamuona vipi?
Niache bwana wewe. Huyu Muomani kabisa huyu. Mwarabu.
Kazaliwa hapa tu huyo. Kazaliwa hapa tu.
Subiri kwanza. Ni kweli wewe Muomani?
Ni kweli eh.
Mwarabu gani unakaza vile? Mwarabu una roho mbaya. Mwarabu una aise. Ujue kuna kipindi ulipigana kibuyu na ule Mbrazili kama unakumbuka.
Eh.
Yule Mbrazili alilala. Afu Muomani ukasimama ukawa unaendelea na yani uko fiti.
Eh.
Na huyu juu katoka Brazil professional. Singida United na maprofessional wanne, sijui watano. Nyinyi mmewafunga vile vile, ndio maana nasemaje? Hakuna timu inaongoza kwa ushirikina duniani.
Hakuna. Mlandege hatufanyi ushirikina.
Kweli?
Kabisa yani.
Kwanza, jambo la kwanza kabla tujaanza masuala ya kuzungumzia nani.
Eh.
Unajua nilikuwa nakutafuta sana ukawa unanikimbia kimbia wewe. Na sababu ya mimi kunikimbia wewe nilikuwa naijua. Sasa lile swali naliuliza hapa leo. Kwa taarifa yako lile swali ninalo siku zote naomba nikukamata nikutia mkononi. Swali la kwanza lile. Haya, elezea kama sijauliza swali. Haya, ilikuwaje? Elezea mwenyewe kama sijauliza swali. Maana unajua swali langu mwenyewe.
Ndo mpira ule.
Mpira nini?
Eh.
Bana, huyu bwana mwaka juzi mwaka jana.
Mwaka juzi ule.
Mwaka juzi aliniangusha afa akawa ananikimbia leo nitie mwana. Huyu ndo beki ambaye alipigwa chenga na Morrison akagaragara chini.
So Morrison.
Unaikumbuka hiyo chenga?
Naikumbuka mwaka jana.
Uliza aligaragara kwa sababu gani?
So Morrison.
Ni nani?
Kisinda.
Kisinda. Kwa nini uligaragara?
Aliko
Mimi najua hana kifafa. Labda nilikuwa kitu gani kimtokea.
Unakumbuka ile tukio eh?
Naikumbuka.
Kifafa una kinafanya ugaragare kitu gani? Yaani wewe nielezee tu kitu gani kinachokufanya mpaka ugaragare vile? Au ulikuwa bado uko amateur?
nilitelea tu. Nilitelea tu bahati mbaya.
Wazanzibari lugha zenu ngumu. Kutelea ndo nini?
Nimeteleza.
Ndo nini?
Ndio nimeteleza pale nilikosa balance.
Sawa, kuteleza kibala. Wewe kuna neno umeliongea, umesema kutelea.
Nimetelea. Eh.
Kutelea ndo kuteleza.
Yaani ya kibahati mbaya hiyo. Ya kibahati mbaya. Mbona ipo katika mpira ile? Yaani ya kibahati mbaya.
Aligaragara.
Lakini
Hebu angalia ile tukio hapa anavyogaragara. Lakini hii alikuwa bado yuko amateur, kidogo bado mtoto sana hapo, maana miaka mitatu iliyopita.
Ni kweli.
Lakini ndugu yangu, angalia sasa hivi kibuyu anachokiweka sasa hivi, muangalie.
Wow, skill bora. TK Master.
Kadi nyekundu umeonewa au halali?
Nimeonewa.
Kadi nyekundu alionewa halali?
Halali.
Nimeonewa.
Kadi nyekundu ameonewa halali?
Halali tena kizembe.
Na hao ndo wanao ujue.
Mie nimeonewa.
Wanao.
Mie nimeonewa.
Basi mimi marafiki wangu nawapenda kishenzi. Ongea ukweli. Haya, wewe unasema umeonewa. Niambie kitu gani tunasema pale umeonewa?
Hajanionya.
Kwa hiyo watu wakimpigia mtu kisu unatakiwa uonywe. Si ulikuwa tayari una njano lakini.
Mpirani lazima uonywe. Nilikuwa nina njano kwa hiyo hajanionya na ile ilikuwa sio foul ya red card.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuonywa. Onyo.
Na ushapewa tayari ile ya kwanza.
Maana yake yero ya kwanza ni onyo tayari.
Ndio.
Kuna onyo ya maneno, sio lazima ya kadi.
Kadi tayari ushapewa.
Wewe unamuelewa anachokisema huyu bwana?
Mimi simuelewi.
Ha?
Mishoti anapotaka yeye huyu baada ile kupigwa yelo ya mwanzo, kufanya ile fauli ile kapo kupigwa redi, apigwe onyo ya maneno, akifanya tena ndo apigwe redi.
Kwa sababu hata referee baadaye aliniambia mimi sikujua kama una kadi.
Sema wallahi. Asema wallahi.
Wallahi.
Anasemaje refa?
Baada ya mpira kuisha aliniambia mimi. Nakwambia.
Kwa hiyo refa alitoa, maana kama refa alikuwa hajui kama wewe una kadi, maana yake refa alitoa kadi nyekundu straight ndo maana yake.
Alitoa kadi yellow.
Alitoa yellow afa akakupa nyekundu. Sasa alikupaje yellow afa akakupa nyekundu kama alikuwa anajua wewe una kadi?
Alijisahaulisha, ndo alijisahaulisha, alijua sina hata kadi, kwa hiyo ndo akanipiga yellow.
Wewe bwana unacheza fullback vizuri sana. Mimi binafsi nafikiri nitakupeleka Dar es Salaam. Nitaongea ndugu yangu Mecky Maxime. Bukoba unakayo?
Popote tunakaa.
Makame anasumbua huko. Bukoba huko. Makame anasumbua kweli. Na mimi makusudi Makame yuko Bukoba na nimefurahi kweli kweli. Maanake Bukoba, nikwambie Bukoba, najua hujawahi kufika. Bukoba kutoka pale Dar es Salaam ni kilomita 1400. Najua huku Zanzibar sehemu mbali kabisa ni wapi?
Makunduchi.
Masawa?
Misali moja tu. Maili 63.
Zanzibar sehemu mbali kabisa ni Makunduchi. Ni maili ngapi?
63.
Maili 63.
42, maili 42.
Maili. Maili ndo nini? Ndo Kibaha maili moja ni kilomita ngapi Kibaha? Ha?
La, tofauti.
Maili ndo nini?
Kilomita ni ndogo mbele ya maili. Ndio. Ndio.
Maili kubwa kuliko kilomita.
Ndio.
Kwa sababu sisi Kibaha maili moja.
Kutoka pale polisi pale Malindi mpaka Mnazi Mmoja ni kilomita 1.
Kwa hiyo Makunduchi unaweza kuhisi kama vile kilomita ngapi?
Hata sijui kama kwenye 80 hivi.
80. Ndio sehemu mbali Unguja nzima. Bukoba 1400 ndio yuko Makame. Kwa hiyo Makame akisema labda ameimisi Zanzibar kuja kula urojo, anatakiwa akae njiani siku mbili. Bukoba Abdallah ni siku mbili njiani. Kwa hiyo hata akitoroka kambini, maana yake kuja huku siku mbili, kurudi siku mbili, maana yake siku nne, maana yake wiki hayupo kazini.
Kurudi siku 4 ipo njiani.
Mimi nimefurahi kishenzi kuwepo kule sana.
Atamisi urojo. Atamisi urojo.
Mwacha Hamisi urojo, kwani bila urojo hamwezi kuishi bwana? Chakula gani?
Sasa vile
Mayai umo umo, mishaki umo umo, sijui majani, kuna majani umo umo, makorokoro kibao. Urojo ni supu, urojo ni nini?
sasa vile unaweza kama una vile supu.
Urojo ipo kwenye jamii ya nini? Urojo supu.
Sasa sikiliza, unajua urojo ndio unaofanya kazi hivi muone kakaza.
Bali mpumbavu rafiki yangu mjinga namkubali wewe huyu.
Sasa wewe unadhani kwa timu ya Tanzania timu gani ambayo inastahili kucheza kwa sasa hivi?
Mimi huyu kuna sehemu nitampeleka akapumzike, lakini Wazanzibari usiwaweke timu za karibu. Sawa? Hata ikiwa off asubuhi jioni yupo huko. Ukimpigia simu bwana uko wapi bwana, kuna kikao hapa. Ah, mimi niko bububu. Yaani tayari kashachukua boti. Huyu nitampeleka mbali kidogo.
Unajua Wazanzibari wana sifa kama wachezaji wa timu gani? Wa Brazil.
Ni kwa kujisifia basi. Mimi ndo sipendagi hapo.
Kwa sababu Brazil ndio wana sifa zao hizo hizo, wakipata likizo
Wa Brazil wanapata sana starehe.
ndio wanapenda wanarudi nyumbani. Yaani nyumbani kwa wao, kitu cha kawaida sana. Ukimpa siku moja tukishafika nyumbani. Ndio sisi ndio kwa wenye boli ndio kama Brazil vile. Si mwenyewe unatukubali.
Mimi nakubali wa Brazil, nakubali wa Zanzibar. Bana, Mlandege una miaka mingapi unacheza?
Mwaka wa 4 huu.
Mwaka wa 4. Ile hela mliochukua milioni 30, kuna milioni 5, kuna milioni kama milioni 37 hivi. Mshagawana tayari?
Bado hajagawana.
Unaye mwanamke? Demu unaye?
Ah, sina.
Anakusikia ujue kama una hapo. Sasa ujue kusababisha matatizo.
Sina.
Una. Basi kwa sasa hivi subiria mpaka nikupeleke Dar es Salaam ndio utafute hayo mabalaa hayo. Honda unayo?
Sina.
Sasa Mlandege umesajili hata kipando hujapewa? Today, hata today.
Pesa unapewa wewe mwenyewe matumizi yako, sio lazima ununue Honda, chochote unachopenda wewe mwenyewe.
Kwa hiyo umechukua mpunga. Hapo umeniambia hii timu yako ya vijana inacheza, si ndio hivyo? Umeniambia kuna jitu moja unalikubali, kuna mtu nimekwambia nitajie mtu mmoja hapa.
Lile kule.
Mwite, mwite, mwite.
Mkude. Mkude.
Bana, niko na furubaka ya mpira, fundi wa mpira, furubaka wa mpira, mtu ambaye ni kisiki, mtu ambaye Singida Big Stars ilibidi wabadilishe upande. Upande wa mdogo ulishashindikana, alafu ni bwa mdogo tu, yani bwa mdogo. Kwa sitaki umri wake, sitaki kujua. Lakini hata ukimwangalia wewe mwenyewe sura yake mwangalie hivyo kwa bwa mdogo. Na upande wake ulishindikana, ikabidi wahamie upande ule mwingine. Ndugu yangu wewe Mkude njoo. Unaenda unamwaga maji, unafanya nini? Kwanza kwa nini unaitwa Mkude?
Labda uchezaji wangu ndo watu wanapendekea kuniita Mkude.
Jina kubwa hilo unaitwa Mkude. Mkude, Mkude sio masiala, Mkude katika moja kati ya viungo wakabaji nchi hii, Jonas Mkude yumo. Wewe unakuta Mkude, ni kweli una asili ya Mkude?
Ndio maana watu wananiita Mkude, nayo asili ya Mkude.
Nilimwambia hapa Abdallah kwamba katika timu yako ya vijana nitajie mtu mmoja ambaye sio binadamu wa kawaida. Yani sio binadamu wa kawaida. Akaniambia ili hapo lenye kofia hilo, huyo sio binadamu wa kawaida.
Kabisa.
Leo kwa nini uchezi mechi?
Alikuwa naumwa, nimetoka kenye kuumwa hapo. Kwa hiyo sijafanya vizuri mazoezi, yani nilikuwa sina performance nzuri. Alafu sijatimiza mazoezi, nimeanza kwenda juzi tu.
Lini naweza nikabahatika kuja kukuona wakati unacheza?
Tukitoka hapa natarajia kwenda nusu finali kwa sababu hii ni robo finali. Natarajia wiki inokuja tu hapo utabahatika kuniona.
Bana poa. Utakuwa unajua kweli, sababu anayejua kasema wewe unajua. Yaani anayejua kasema wewe unajua. Kwa hiyo utakuwa unajua. Na mimi siwezi kumbishia, mimi nitakufuatilia. Wakati Mlandege mnawafunga Simba. Sawa? Mliamini yale matokeo?
Matokeo lazima uamini, sababu mchezaji mpira unajua chochote kinatokea tu uwanjani.
Kweli? Lakini uhakika wa fainali mlikopo hamna.
Uhakika fainali ndio tulikuwa tunao baada ya kuifunga hiyo Simba. Baada ya kufunga Simba tu.
Uhakika hizi fana za ubingwa zilitengenezwa kabla hata ya fainali. Na nilikuwa pale Mlandege mimi, watu wengi walikuwa wanasema tunawafunga mbili, tunawafunga mbili. Lakini ni kweli mmewafunga mbili. Alafu wewe unanikataza mimi nisiamini kama ushirikina upo. Nisikilize kwa makini sana. Nilikuwa Mlandege kabla ya mechi.
Kila mtu wa Mlandege anasema tunawafunga mbili. Singida ni katimu kadogo, tunawafunga mbili. Hakuna mtu anasema goli tatu. Na hakuna anasema goli moja, zaidi ya watu 8. Na ni kweli Singida mmewafunga goli mbili.
Yanga alibebwa Mapinduzi.
Bana Mwamba ongereni sana. Alafu wewe unanizuia mimi nisiamini kwamba ushirikina upo.
Ushirikina upo lakini sio kwa Mlandege.
Walijuaje kama mbili?
Walibahatisha tu. Kila mmoja anabahatisha kivyake.
Ndo watu wabahatishe. La kubahatisha, huyu basi abahatishe tatu, huyu mbili, huyu moja, huyu nne, wote goli mbili.
Wote kila mmoja ana nini yake ya kuongea.
Mimi binafsi niache, wengine ndio wanakuamini kwamba ushirikina umefanyika.
Mlandege.
Wewe kitu gani ambacho umeona pale uwanjani ambacho ukahisi hichi kilikuwa kimefanyika?
Haki, mimi sizungumzii uwanjani. Kwambiaje nilikuwa Mlandege before ya mechi. Kila mtu mbili, mbili, mbili na mbili kweli.
Labda mabeti tu hao watakuwa wenyewe.
Ndio wote.
Labda performance ya timu ya Singida ulivyoiona wakajua haiwezi kutoka chini ya bao mbili.
Mama ananiambia
Huyo Antobaria Mpiko, unajua Mpiko?
timu gani?
Moja katika timu ambayo kongwe hapa Zanzibar.
Lakini bana huyu bana hapa mlikuwa mnamtania kwamba fana yake ya Mlandege kaandika jina la dada yake. Lakini mwenyewe nilivyomwambia akaniambia mimi sister yangu namkubali sana. Na siku atakayolewa sister nitalia kishenzi. Bana nataka tuwaone watu ile jina bwana tuone. Bana huyu bwana mdogo kaandika jina la dada yake kwa sababu anamkubali sana dada yake. Sister dogo anakukubali kishenzi. Kwa hiyo amesema hata siku ya kuolewa atalia kishenzi.
Lil Hayam.
Nani?
Lil Hayam.
Wenzetu na mapenzi yao. Yaani anampenda sister kama andika jina lake kwenye fulana. Na siku ya kuolewa amesema atalia kishenzi. Bana fullback ya mpira. Mimi bana nakupa hongera sana. Sitaki kuongea sana.
Asante sana.
Umenifurahisha mechi ya Simba, umenifurahisha mechi ya fainali ndio usiseme. Kama unakumbuka kuna kipindi jukwaa lilikuwa linapiga makofi, lakini kuna kipindi ulinikera, ulimchukua mtu, uliuchukua mpira actually na mtu, yani ulichukua mpira na sio Mbrazili. Kuna mchezaji mmoja ulimchukua yeye mpira, halafu refa akasema mpira unaenda wapi? Unaenda kwa Singida Big Stars. Wewe ukaenda kwenye yale mabango yale, ukawa unayapiga yale mabango, yani unayapiga hivi, yani kama vile mtu ambaye Kuna damu nyingine umeongezwa ya mzuka. Kwa nini ukawa unapiga ni mabango ya mabango?
Dakika 90 mpira umekwisha tena ule.
Ah, ulikuwa hujaisha bado. Ni kweli ule mpira tu unapigwa hivi bado kama dakika 3.
Dakika moja tumebaki tu kwa. Kwa hiyo naamsha mashabiki.
Kuna kipindi ukawa unafoka hapa ndani, unampokea sijui center back, sijui nani. Kwa umri wako kwa nini wewe ndio unaanza kuwafokea watu?
Mpira hauna umri. Tukiwepo kwa sababu sote tupo daraja moja.
Hilo tukio la kumpokea center back unalikumbuka? Sisi tuna video. Tunaweka tukio, kuna mtu unamlaumu pale katikati.
Nafikiri itakuwa limenitoka kidogo.
Kutoka. Bana, huyu Abdallah Saidi ni moja kati ya mabeki bora kabisa kwenye mashindano ya Mapinduzi. Na nafikiri anahitajika kuvuka maji kuja zake bara kuja kufanya kazi. Mimi kama mshabiki wa Mlandege, ile mechi tuliwapiga sana misumari, na ndio maana uwanjani tuliwahi kufika kabla wao hawajaja.
Mapema tu kufika uwanjani.
Kwa nini mliwahi sana uwanjani mapema?
Mechi zote sisi tunawahi mapema. Sio mechi ile tu.
Masharti. Bana, hii ni Soka Kijiweni, nilikuwa na fullback wa mpira wa Mlandege na kwa leo nimeishia hapa. Jamal Abbas Dodi, midfield bamia, midfield laini, midfield muongo muongo. Midfield lazima mtu achukue umeme kadi nyekundu. Midfield ambayo una kitumbo kidogo. Afu ukimbii sana uwanjani sababu si mapunda wapo. Vijana wapo hao wenye umri ambao unaruhusu.
Amekutana na kizingiti kutoka kwa Lanso, fullback right.
Na Bruno atapata tabu kweli kweli. Hizo pia
Katikati ya uwanja Hesgut ameweka mali ile kwa Lanso Barroso. Lanso anamwangalia afu anamwambia sawa, njoo mara nyingine tena. Na Abdallah Said Ali almaarufu Lanso. Umeshajazwa mpira mrefu ndani ya box kwenda juu Jusa. Haya, anajaribu kusogea Barroso, tackling nzuri na Abdallah Said Lanso. Wameshaurusha mpira haraka haraka, ameingilia tena yeye. Toka kwa Abdallah Nasir Ali Lanso. Watu walifeshwa vizuri.
alikwenda kumuondosha tu katika njia.
Nickson Kibabage pembeni kule anakutana na Abdallah Said Ali Lanso.